Ikiwa wewe ni mwanamke ambaye ungependa kumuona mwanaume wako akitamani kuwa na wewe kila wakati, akuone wewe ni mwanamke bora zaidi ya wanawake wengine, hakikisha vitu ambavyo nakwenda kuelezea hapa kamwe usimruhusu mwanaume wako avione, kwani kama utamruhusu mwanaume avione vitu hivyo, huenda asikupende tena na huenda asitamani kuwa karibu yako tena. Atakuona wewe si mwanamke ambaye anafaa kuwa naye kwenye mahusiano, kwani ndani ya mahusiano vipo vitu ambavyo hautakiwi kumuonesha mwanaume wako na vipo vitu ambavyo unatakiwa kumwacha mwanaume wako avione. Kabla sijaanza somo letu la leo, ninaomba nizungumze haya. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, fanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe chaneli hii ya Fafanuo Media. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Yawezekana haujanisikia vizuri. Kwa ruhusa yako, naomba nirudie tena kwa herufi kubwa. Mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Ndani ya maisha ya ndoa, kwa sababu unampenda mumeo, yawezekana ukadhani ni sahihi kumuonesha kila kitu ambacho kinakuhusu, jambo ambalo unatakiwa kulizingatia. Vipo vitu ambavyo unatakiwa kumruhusu mwanaume wako avione na vipo vitu ambavyo hautakiwi kumruhusu mwanaume wako avione, kwani kama utampa nafasi mwanaume wako ya kuviona vitu hivyo, huenda ukaanza kuona mabadiliko ya mwenendo wa tabia zake, kwa sababu vitu hivyo vinaweza kumwathiri kisaikolojia mwanaume yoyote. Haijalishi wewe ni mwanamke mrembo kiasi gani, haijalishi mwanaume wako anakupenda kwa kiasi gani, hakikisha mwanaume wako havioni vitu hivi. Kitu cha kwanza ambacho hautakiwi kumruhusu mwanaume wako akione ni damu ya hedhi. Pamoja na kwamba kila mtu mwenye uelewa huwa anaelewa wazi kuwa kila mwanamke mwenye barehe huwa anapata hedhi kila mwezi, lakini siyo wazo zuri kumuonesha hedhi mwanaume wako, kwani licha ya kwamba hedhi siyo uchafu, ni yai ambalo limeharibika baada ya kushindwa kurutubisha na ndipo lilipotolewa nje kwa njia ya damu nzito, lakini siyo wazo zuri kumuonesha mwanaume ambaye unatamani aendelee kukuona bora kila wakati. Pamoja na kwamba kitendo cha mwanamke kwenda mwezini ni cha kibaiolojia na humtokea kila mwanamke ambaye amebarehe, lakini kumuonesha mwanaume ambaye upo naye kwenye mahusiano sehemu zako za siri zilizotapakaa damu ya hedhi si wazo zuri, kwa sababu licha ya kwamba ni kitendo cha kawaida, lakini huenda mwanaume wako akakuona wewe ni mwanamke mchafu na asitamani kushiriki na wewe tendo la ndoa tena. Ni vema mwanamke unapokuwa mwezini ukaficha mwanaume wako asije akaona damu ambayo inatoka katika sehemu zako za siri. Wapo baadhi ya wanawake wanapohitajiwa na wenza wao wakashiriki tendo la ndoa ili kuwathibitishia wenza wao kuwa wapo katika kipindi cha periodi, huamua kuwavulia nguo wamezao na kuwaonesha damu ambayo imetapakaa katika sehemu zao za siri ili kuepuka wasionekane waongo. Ni jambo ambalo hautakiwi kulifanya kamwe, na kama ulikuwa una tabia ya kufanya hivyo, kuanzia sasa acha, mueleze kwa mdomo. Kama mwanaume anakupenda, ni lazima ataheshimu maamuzi na hisia zako. Hakikisha haumuoneshi mwanaume sehemu zako za siri ambazo zimetapakaa damu ya hedhi kamwe, kwani kitendo cha mwanaume kuona damu hizo kinaweza kikapelekea akakuona wewe ni mwanamke mchafu. Kitu cha pili ni pedi yenye damu za hedhi. Kama nilivyoeleza mwanzo, ni kitendo cha kawaida kabisa kwa mwanamke aliyebarehe kwenda mwezini, lakini sio wazo zuri mwanamke kumuonesha mwanaume ambaye yupo naye kwenye mahusiano damu iliyotokana na hedhi. Jambo hili haliishii tu kumuonesha mwanaume sehemu zako za siri zenye damu iliyotokana na hedhi, bali hata kumuonesha pedi ambayo ulikuwa umeivaa wakati ulipokuwa period. Kumbuka, pedi ambayo ulikuwa umeivaa itakuwa ina damu ambayo imetokana na period. Hivyo ni wazo baya sana kumuonesha mwanaume wako pedi ambayo ulikuwa umeivaa, hata nguo ya ndani, ikiwa nguo ya ndani ambayo ulikuwa umeivaa ina damu ambayo imetokana na period.
Hakikisha unaificha mwanaume wako haioni. Hata pedi ambayo ulikuwa umeivaa wakati ulipokuwa period, hakikisha unaiweka katika mazingira ambayo mwanaume wako hataiona na kisha kaitupe mbali. Kitendo cha kumruhusu mwanaume wako aione damu katika nguo zako za siri, tena damu ambayo imetokana na period, ni kitendo ambacho kinaweza kikapelekea mwanaume wako akakuona wewe ni mwanamke mchafu sana. Na katika wakati mwingine mwanaume wako anaweza akapoteza hamasa ya kushiriki tendo la ndoa na wewe, kwani kila atakapokumbuka yale ambayo aliyaona, kwa kifupi atakuwa ameathirika kisaikolojia. Kitu cha tatu, unaposhiriki tendo la ndoa na mumeo baada ya yeye kufika kileleni, usimruhusu kuziona sehemu zako za siri. Unaposhiriki tendo la ndoa na mumeo, ni kawaida kabisa mumeo kufika kileleni, na kwa kawaida mwanaume anapofika kileleni hutoa shahawa katika sehemu zake za siri na uke wa mwanamke huzipokea shahawa hizo. Mwanaume anapotoa shahawa na uke wa mwanamke unapopokea shahawa hizo, shahawa hizo hutapakaa katika uke wa mwanamke, kitendo ambacho huweka muonekano mbaya katika uke wa mwanamke. Kama utamruhusu mwanaume wako aone kitendo hicho, mwanaume wako anaweza akakuona wewe ni mwanamke mchafu, licha ya kwamba yeye ndo amesababisha sehemu ile kuonekana katika muonekano huo. Ikiwa wewe ni mwanamke ambaye unatamani mwanaume wako aendelee kukuona wewe ni msafi, mwanaume wako anapofika kileleni wakati wa kushiriki naye tendo la ndoa, ondoka, kajisafishe, kisha rudi muendelee kufurahia tendo la ndoa. Vinginevyo, ukimruhusu mwanaume aone sehemu zako za siri baada ya yeye kufika kileleni, huenda akakuona wewe ni mwanamke mchafu na anaweza asipate hisia za kuendelea kushiriki na wewe tendo la ndoa. Kitu cha nne, hakikisha mumeo haivuti harufu mbaya inayotoka katika mdomo wako. Kwa kawaida binadamu tunapoamka asubuhi, vinywa vyetu huwa vinatoa harufu mbaya sana, na hii yote ni kutokana na vyakula mbalimbali tulivyokula katika siku iliyopita. Ikiwa wewe ni mwanamke ambaye unatamani mwanaume wako aendelee kukuona msafi, hakikisha unapoamka asubuhi, ikiwa atakutaka ushiriki naye tendo la ndoa, usiruhusu akupige denda, ufumbe mdomo wako katika nyakati zote. Hili ni jambo ambalo linaweza likapelekea mwanaume wako asiivute harufu mbaya ambayo inatoka katika kinywa chako, kwani kitendo cha mwanaume kuihisi ama kuinusa harufu mbaya ambayo itatoka katika kinywa chako kitamfanya mwanaume aathirike kisaikolojia, na anaweza akajikuta ameanza kuchukia kushiriki tendo la ndoa na wewe. Na hata katika wakati mwingine, kama alikuwa ni mtu ambaye anapenda kukupiga busu la mdomoni, hata kupiga tena. Kama ni mtu ambaye alikuwa anapenda kukupiga denda, hata kupiga tena, kwa sababu ataanza kupata hisia wewe ni mwanamke mchafu. Hakikisha hauruhusu kitu hiki kitokee, ili mwanaume wako aendelee kutamani kuwa karibu yako na kukuona wewe ni mwanamke bora zaidi. Kitu cha tano, hakikisha mwanaume wako hauoni uchafu uliopo katika kwapa lako na katika sehemu zako za siri. Kitu ambacho mimi na wewe tunatakiwa kukubaliana ni kwamba wanawake wanapokuwa nyumbani huwa wana shughuli nyingi sana, na kuna wakati kutokana na shughuli nyingi walizokuwa nazo hujikuta wakitokwa na jasho katika maeneo mbalimbali ya miili yao. Jasho hilo linapokauka hujikuta likitengeneza muonekano ni kama chumvi ambayo imeganda. Sasa basi, wakati mwingine wanaume huwa tunatamani kushiriki nao tendo la ndoa katika muda wowote. Yawezekana wewe ni mwanamke ambaye unapitia katika hali hiyo katika wakati ambao haukutegemea. Yawezekana ghafla mumeo anarudi kutoka kazini na anakukuta ukiendelea na shughuli zako, na mwanaume wako anakuhitaji ushiriki naye tendo la ndoa katika wakati huo. Kama utakubali kushiriki tendo la ndoa na mwanaume wako ukiwa katika hali hiyo, jambo ambalo unatakiwa kulijua ni kwamba mwanaume wako atakuona wewe ni mwanamke mchafu, hata fikiria juu ya kazi ambazo ulikuwa ukizifanya. Hakikisha ikikutokea hali kama hii, kaoge kwanza, kwani mwanaume wako atakuvumilia tu. Yawezekana akakuona ni kama unamchelewesha, lakini ni bora akulaumu kwa sababu unamchelewesha, lakini hakikisha unapoenda kushiriki naye tendo la ndoa unakuwa msafi katika maeneo yote ya mwili.
Kwani mwanaume wako atakapouona uchafu katika maeneo mbalimbali ya mwili wako, atakuweka katika kundi la wanawake wachafu, na huenda hamu ya kushiriki na wewe tendo la ndoa ikapotea kabisa, hasa makwapa yako yatakapokuwa yanatoa harufu pamoja na sehemu zako za siri. Hakikisha unaoga kwanza kabla ya kushiriki naye tendo la ndoa. Kitu cha sita, usiruhusu mwanaume wako azione nguo zako za ndani zikiwa chafu. Kama wewe ni mwanamke ambaye unatamani kuthaminiwa na kupendwa na mwanaume wako, hakikisha mwanaume wako hapati nafasi ya kuziona nguo zako za ndani wakati zinapokuwa chafu, kwani mwanaume anapoziona nguo zako za ndani zikiwa chafu, bila kujali ulikuwa unafanya shughuli gani kwa muda huo, atakuweka katika kundi la wanawake wachafu na huenda akapoteza hamu ya kushiriki na wewe tendo la ndoa. Anaweza akaanza kukukwepa. Kama wewe ni mwanamke ambaye hautamani kupatwa na hali hii, inapotokea mwanaume wako anahitaji kushiriki na wewe tendo la ndoa, ikiwa haujajiandaa, basi ni vema ukamzungusha, kwa sababu kama utakubali ukizani atakupenda zaidi, ndivyo utakavyokuwa umeharibu wewe mwenyewe. Atakuona wewe ni mwanamke mchafu na pengine ataanza kujutia maamuzi ya kuingia na wewe kwenye mahusiano. Kitu cha sita, usiruhusu mwanaume uliye naye kwenye mahusiano azione nguo zako za ndani zilizochakaa. Mapenzi yana vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikapelekea mtu akakuthamini ama akakushushia thamani. Ikiwa wewe ni mwanamke ambaye unatamani kuthaminiwa na mwanaume wako, hakikisha wakati unapoenda kushiriki naye tendo la ndoa, vaa nguo za ndani ambazo hazina uchakavu. Kama mwanaume wako akipata nafasi ya kuona wewe ni mwanamke ambaye umevaa nguo za ndani ambazo labda zimechanika ama zimechakaa, ni wazi atakushusha thamani, atakuchukulia wewe ni mwanamke ambaye haujijali kabisa, na kuanzia hapo huenda akaanza kukudharau. Na kama alikuwa anakupenda, kuna uwezekano kiwango chake cha upendo kikashuka kwako. Haijalishi kipato chako ni cha aina gani, hakikisha unapoenda kukutana na mwanaume ambaye upo naye kwenye mahusiano, hasa mumeo, hakikisha unakuwa na nguo safi, nguo ambazo hazijachakaa. Ikiwezekana vaa nguo za ndani ambazo ni mpya. Kitendo cha mwanaume kukuona upo katika hali ya usafi kitamfanya azidi kukupenda, kwani kila mwanaume anatamani kuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye yupo katika hali ya usafi. Kitu namba 18, usimruhusu mwanaume wako ainuse harufu mbaya ya jasho lako. Katika kuhakikisha hili, ikiwa wewe ni mwanamke ambaye unatamani kumuona mwanaume wako akikutamani kila wakati, basi hakikisha unajiweka katika mazingira ya usafi kila wakati. Kama utamruhusu mwanaume kuinusa harufu mbaya ya jasho lako, huenda mwanaume wako akakuweka katika kundi la wanawake wasiojua thamani ya usafi, yaani atakuona wewe ni mwanamke mchafu. Hakikisha unaoga kila wakati, kisha jipake mafuta ambayo yana harufu nzuri, mafuta ambayo yatazuia harufu ya jasho lako. Lakini wakati mwingine jipulizie marashi, kitendo ambacho kitapelekea mwanaume uliye naye kwenye mahusiano akuone wewe ni mwanamke msafi kila wakati. Yapo mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako sina budi kuishia hapa. Ningependa kusikia kutoka kwako ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia somo letu la leo. Asante, bye, nikutakie wakati mwema.